Saa nyingine tunaenda kwenye neno lako la uzima. Naomba ukaseme nasi, e Bwana. Umesema unalituma neno lako na kututoa katika maangamizi. Unalituma neno lako na kutuponya. Litume neno lako katika mioyo yetu, likatuponye, likatuepushe na maangamizi ya yule adui. Baba, achilia maarifa, maana umesema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hukusema tunaangamizwa kwa kushindwa kuomba. Kama ni kuomba Baba, tunaomba sana. Baba, maarifa yako, maarifa yako, maarifa yako. Achilia maarifa katika mioyo yetu, na neno lako linaloachiliwa asubuhi ya leo likapate kukua mbegu itakaozaa matunda yatakayokaa. Nisaidie mtoto wako na mtumishi wako kuisema ile injili katika hekima yote na kwa ujasiri. Dalili za ishara na nguvu vikambatane na neno lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha maombi ya asubuhi kinachojulikana kwa jina la Amka na Rehobothi. Ni kipindi kinacholetwa kwako kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30, na kinaletwa kwako kutokea huduma ya True Rehobothi Tanzania. Basi niwakumbushe kwa siku ya leo, usiku wa kuamkia kesho, yani siku ya leo tutakuwa na maombi ya watoto. Maombi tutaombea watoto. Kwa wale ambao tulikuwepo last week, kuna kitu tulikuwa tunaomba kwa habari ya macho, tutamalizia leo. Kwa hiyo karibu sana kujiunga na maombi haya. Unatuma message 0758 940 388, 0758 940 388. Ni maombi ambayo yanafanyika, hayafanyiki YouTube, tunayafanya kupitia Google. Kwa hiyo ili uweze kupata information zote za maombi ni muhimu kujiunga kwenye WhatsApp group ya huduma. Amen. Tumekuwa tunajifunza kwa habari ya njia iliyozibwa na namna ya kuvuka kutoka katika njia iliyozibwa. Na tumekuwa tunatembea na Ayubu 3:23 na Maombolezo 3:1-17. Maombolezo, ukipata muda kasome, nitasoma kitabu kimoja cha Ayubu kwa sababu ya muda wetu. Ayubu 3 mstari wa 23, Biblia inasema, kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga ambaye Mungu amemzingira kwa ukingo? Nilikusomea Biblia ile ya Kiingereza kwa wale ambao hawakuwepo jana juzi, nitaomba mpate muda kufuatilia somo hili kwenye YouTube. Nikasema kwamba kwenye Amplified Bible anasema, kwa nini kuruhusu nuru iendelee, kwa nini kuruhusu mtu kuendelea kuiona nuru ya siku ili hali njia yake imezibwa? Maanake nini? Kwa nini niendelee kuishi ili hali nina kizuizi mbele yangu kinachonizuia kwenye mafanikio, kinachonizuia katika mambo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia niyapate hapa duniani? Kwenye Yeremia tuliona namna ambavyo Yeremia alikuwa anamlalamikia Mungu, namna ambavyo anapita kwenye mambo magumu, namna ambavyo njia yake ilikuwa njia zake, yeye anasema kabisa njia zangu umeziziba njia zangu. Nikakwambia kwamba njia ni mfumo ambao Mungu ameweka katika ulimwengu wa roho na wa mwili kumwezesha mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na tuliona kwenye mistari tofauti tofauti namna ambavyo njia ni nini. Tukasema kuna njia ya uzima, kuna njia ya mauti, na kadhalika. Leo natamani tuendelee. Kwa mfano, jana tuliangalia kwamba kuna kama maisha ya mwanadamu yametengenezwa yapite katika njia au katika mifumo, Mungu anathamini sana njia, anathamini sana njia. Na tuliangalia namna ambavyo Musa aliweza kuomba apate kuzijua njia za Bwana. Na tukaona kwa habari ya kwamba njia za Mungu sio njia zetu kwenye ile Isaya 55. Na kutokana na hilo tukasema kwamba ni muhimu sana kujua njia za Mungu zina operate kwa namna gani. Na njia mojawapo ili tuweze kutembea katika njia za Mungu ni lazima tuweze kutii maagizo yake.
Utii au kufuata maagizo ya Mungu kunapelekea mifumo ya kimungu kuwa wazi kwa mwanadamu, hivyo kupelekea kufanikiwa katika kusudi ambalo Mungu amemuumbia. Kumbukumbu la Torati 5:33. Kumbukumbu la Torati 5:33. Biblia inasema endeni njia yote aliyoagiza Bwana. Endeni njia yote aliyoagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayomiliki. Endeni katika njia yote aliyoagiza Bwana. Ya kwamba tunapopita katika njia za Bwana, tunapopita katika njia za Bwana, tutapata kuwa hai na kufanikiwa. Kuna tofauti ya uhai na uzima. You shall walk, that is live each and every day, in all ways, in all the ways which the Lord your God has commanded you, so that you may live and so that it may be well with you, and that you may live long in the land which you will possess. Anasema hivi, utatembea. Maanake nini? That is live each and every day, katika kila siku utakayoishi, katika zile njia ambazo Mungu amekuamuru. Alafu anasema ukitembea katika hizo njia, so that you may live and that it may be well with you. Ukitembea katika njia hizo utaishi, utaishi, utaishi. Maana yake nini? Kuna, yani hapa ni zaidi ya ule uhai anaosema utakuwa na uzima. Maana yake anasema nini? You may live and so that it may be well with you, and that you may live long in the land which you possess. Kwamba utakuwa na uzima na umri mrefu katika ardhi unayoimiliki. Chanzo ni nini? Ni kutembea katika njia zote ambazo Mungu ameniamuru, amekuamuru mtu wa Mungu. Sasa natamani ilikuwa namalizia pointi moja wapo ambayo jana hatukuimaliza. Kutokana na Ayubu 3:23, njia ya mtu au mfumo wake wa maisha unaweza ukazibwa. Anaweza akazuiliwa kuendelea mbele. Kizuizi kinaweza kikawekwa na Mungu mwenyewe au kikawekwa na shetani. Halo. Mara nyingi watu wakiwa wanashughulikia vizuizi huwa wanapenda kwanza kupambana na shetani. Wanasahau kwamba hata Mungu anaweza akaweka vizuizi. Sasa tutaangalia vitu ambavyo vinapelekea Mungu mwenyewe ashuke akuwekee kizuizi katika njia zako. Biblia inaniambia katika Zaburi ile ya 37, Zaburi ya 37, Biblia inasema katika mstari wa 23, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Afu anasema ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Mstari wa 25 anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Kipata muda endelea kule, lakini nilitaka tuone mistari hii mitatu ya kwamba mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa apite au atembee kwenye hatua. Ndio maana kuna mimba kutungwa tumboni mwa mwanamke ikakaa kule. Wakati nilikuwa mjamzito nilikuwa ninaenda kliniki, wananiambia kuna trimester 3 kama sikosei, yaani miezi mitatu mitatu imegawanywa kwa mwanamke mjamzito. Kuna hatua ya kwanza wanaita embryo stage, mpaka mtoto anaanza sasa kutengenezwa. Alafu kuna hatua ya pili, miezi mitatu mingine inakuwa 6, kuna vitu vinatengenezwa pale. Alafu kuna hatua ya tatu ambayo ni miezi 7 mpaka miezi 9. Kwa hiyo kuna vitu vinakamilishwa pale. Kwa hiyo hatua kwa hatua yule mtoto mpaka anakuja anazaliwa. Akizaliwa atashikwa mkononi hivi, wataenda watambembeleza, atakuwa analia hajui usiku na mchana, wanaenda naye. Baada ya muda anaanza kukaa, ataanza kutambaa, ataanza kusimama, ataanza mpaka anakuwa mtu mzima.
Sio kama unajiulizaga maswali kama najiuliza mimi. Huwa naangalia watoto wangu, afu nasema yani najishia kumtukuza Mungu kwa maana yake nini? Ninawaza toka nikiwa naenda kliniki, alafu sasa hivi naona ni watu wazima, yani wameshakuwa wadada wakaka, yani nawaangalia afu nashindwa kumuelewa Mungu. Kitu gani nataka niseme? Maisha ni hatua. Mungu ametutengeneza, sema ndani yake tunaishi, tunakwenda, tuna uhai wetu. Kila siku ni hatua unapiga. Sasa hatua zako zinaimarishwa na Bwana. Ndio maana Daudi anasema nalikuwa kijana, yani kuna kipindi alikuwa mtoto, kuna kipindi akawa kijana na amefikia uzee, hajawahi kuona mwenye yake ameachwa. Sasa nachotaka tuone hapa ni nini, mtu wa Mungu? Hatua zako zinaweza zikakutana na kizuizi. Zinaweza zikakutana na kizuizi, na hicho kizuizi kikatoka kwa Mungu wala sio kwa shetani. Mambo yanayopelekea Mungu kuweka vizuizi kwa watu wake au mazuio. Jambo la kwanza ni kukosa utii. Tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati 5:33. Amesema ya kwamba ikiwa utaenenda katika njia zote ambazo Mungu amekuamuru, anasema utaziwezesha au utapisha siku zako katika kufanikiwa na kuishi muda mrefu katika nchi aliyokupa nani? Aliyokupa Mungu. Nikikosa utii, Mungu mwenyewe atashuka, ataniwekea kizuizi. Nitashindwa kusonga mbele. Alo, utashindwa kusonga mbele. Ndio maana unakuta tunaombea sana, tunakataa roho za mkwamo, roho za kurudishwa nyuma. Lakini kuna namna moja au nyingine, kama watu wa Mungu, kama kanisa, tumemfungulia mlango adui. Ndio maana hatuoni tukienda viwango vingine. Ndio maana hatuoni tukisogea. Kuna namna adui amekaa, tumemfungulia mlango kwa kujua au kutokujua, akakaa pale. Alipokaa pale, na hiyo inatokana na nini? Tusipotii tunamfungulia adui mlango, na Mungu anaweka uzio kabisa, usiende mbele. Yaani tusipomtii Mungu, Mungu anakuwekea uzio. Unasema Lydia, unasema nini? Kasome kitabu kile cha Samueli. Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka. Ni mambo mangapi Mungu amekusemesha? Umekuwa unamwomba Mungu muda mrefu, Mungu nisaidie hiki, nisaidie hiki. Mungu anakuambia fanya hiki. Hautii. Unaona kama kile kitu ni kikubwa sana, kitakuchosha, ni kama uwezi, unajisemesha hapana, hiki nitawezaje, nitawaface vipi hawa watu? Hutii maagizo ya Bwana. Anakuambia achana na tabia fulani, achana na kitu fulani. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilienda hospitali kwenye matibabu. Tukiwa tunawekewa drip kule Ocean Road, wagonjwa wa kansa. Sasa mgonjwa mwenzetu mmoja, mama mmoja tuliyekuwa naye hiyo siku, akaja mtu anaifundisha kwa habari ya namna ya kula chakula ili uweze kuishi na afya nzuri baada ya kuugua saratani. Sasa wakati anafundisha akasema mnatakiwa mle protini kwa wingi, na protini mnatakiwa kula at least ya samaki, mimea, nyama wakuleni kidogo sana, yani ikiwezekana usile kabisa nyama nyekundu, kwamba tumewekewa zuio la kula ile nyama. Sasa lile zuio la kula ile nyama ni kwamba ikiwa utatii, unaufanya mwili wako uweze kuwa stable zaidi, kwa sababu inasadikika katika nyama nyekundu kuna viashi au kuna nini, kuna uwezekano wa kukusababishia saratani. Sasa mama mmoja akasema mimi nitaachaje nyama? Yaani naachaje nyama? Kitu gani hapa nataka nikwambie? Yaani kuishi kwa yule mama au kuishi kwa mtu ambaye tayari alishapita kwenye ile changamoto, kuishi maisha marefu kuko subject kwa yeye kutii namna ya kula, kutii namna ya kufanya mazoezi, kutii namna ya kukeep mind yake isiwe na stress. Lakini anaposhindwa kutii, saratani inamwambia karibu, karibu, karibu.
Halo, nasema nini? Kutokutii kumewazuia wengi kumwona Bwana. Kutokutii kumewazuia wengi kukutana na miujiza yao. Kutokutii, kwa mfano huu mfano nilioutolea ya kwamba if you live disciplined life, sikatai kwamba kifo hakipo, kifo kipo na kitakuwepo na kila mmoja atakufa. Lakini Biblia inasema ukiishi katika njia ambazo Bwana ameziamuru, utapisha siku zako na utaishi muda mrefu katika ardhi aliyokupa. Sasa kitu gani hapa anachosema? Unapo misuse, unaposhindwa kutii masharti ambayo Mungu amekupa. Unaambiwa usinywe pombe, unakunywa. Unazuiwa kuwa na miaka mingi. Unaambiwa usilewe, unalewa. Unaambiwa usizini, unazini. Unaambiwa usifanye hiki, unafanya. Unajiwekea Mungu mwenyewe, yaani Mungu mwenyewe anasema okay, kama nilisema usifanye hiki, umefanya, nakatisha hapa. Usiwe kama mwenzetu aliyesema kwamba mimi siwezi kuacha nyama. Ukishindwa kuziacha hizo, na wewe unapata zuio la kushindwa kuwa na afya njema muda mrefu. Kutokutii. Kumbukumbu la Torati 8:6. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari wa 6 anasema, nawe uzishike amri za Mungu, za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwamba nikizishika amri za Bwana nitaweza kwenda katika njia za Bwana. Halo. Na nikienda katika njia za Bwana, Mungu hatakuwa na sababu ya kuniwekea mazuio ya kunichelewesha mahali. Hatakuwa na sababu ya kuniwekea vizuizi vyovyote. Hatakuwa na sababu ya kuziba njia yangu. Lakini kitu kingine kinachopelekea watu wengi kuwekewa kizuizi na Mungu au kuzibiwa njia zao, kutokuamini. Kutokuamini. Waibrania 3:19. Waibrania mlango ule wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yaani some kuanzia ule mstari wa 16. Biblia inasema, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Msifanye migumu, migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba wataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuweza kuingia. Ni kina nani hawa? Ni wale watu waliokuwa wametoka Misri wanaenda Kanaani wakiwa wanaongozwa na Musa. Biblia inasema ya kwamba kwa kutokuamini kwao. Ukipata muda soma kitabu cha Hesabu mlango wa 14 23 hadi 32. Ngoja nisome haraka haraka. Hesabu 14. Hesabu 14 mstari wa 23 mpaka 42. Biblia inasema, hakika yangu hawataiona. Sorry, tuanzie hapo juu kidogo. 22. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakaiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, na kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hii aliyoingia, na uzao wake watamiliki. Basi Mwamaleki Mkanaani wakaa katika bonde kesho. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, Je, nichukuane na mkutano huu mwovu ninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiavyo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yao, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakawaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi hii mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya wana wa Israeli wakiwa wanasafiri kuelekea Kanaani. Wakafika kwenye eneo ambalo Musa aliwatuma wapelelezi 12 wakapeleleze kule wanakoelekea. Na Biblia inatuambia kwamba wale wapelelezi 12 waliporudi, 10 walileta taarifa mbaya. Taarifa walioleta ilikuwa ni sahihi, lakini ilikuwa ni taarifa ambayo ni mbaya. Maana yake ni nini? Walisema kule tulikoenda hatuwezi kuingia kwa sababu kuna majitu. Wametuona sisi ni kama mapanzi na sisi ndivyo tulivyojiona nafsi zetu. Wakashindwa kumlinganisha Mungu na yale majitu. Wakashindwa kumlinganisha Mungu na mazingira waliokuwa wanayaona. Na kile kitendo kilimkasirisha Mungu. Maana walikuwa wenyewe wanasema tugeuke turudi wapi? Misri. Mungu anasema kwenye mistari niliyosoma ya kwamba hakika hawataiona. Maana yake ni nini? Mungu aliamua kuwazibia njia. Tena anawaambia geukeni mzunguke bahari ya Shamu. Halo. Ya kwamba the way mali walipokuwa walikuwa wanakaribia kabisa kuingia huko Kanaani. Lakini kwa sababu walishindwa kumwamini Bwana, kwa sababu hawakutaka kuamini ishara na miujiza ambazo Mungu alishaonyesha mara kadha wa kadha toka wakiwa Misri. Waliona mapigo ya vyura, waliona mapigo ya damu, waliona wazaliwa wa kwanza wakiuawa wa Misri. Hawakumwamini Bwana, na neno linasema ya kwamba Mungu akawaambia basi. Mstari ule wa 25 anasema basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde, kesho geukeni. Ngoja tusome vizuri mstari ili ufurahie. Anasema now the Amalekites and the Canaanites live in the valley. Tomorrow turn and set out for the wilderness by way of the Red Sea. Maanake nini? Walipokuja wale ndugu, kwa sababu ya kutokuamini kwao, walisema watu tuliwakuta kule ni majitu yenye nguvu. Halo? Na sisi tumejiona kama mapanzi mbele yao. Joshua akawaambia, sikieni, tunaweza kuipandia ile nchi na Kalebu. Tunaweza kuipandia nchi kwa sababu ule uvuli uliokuwa ndani ya wale juu ya wale watu umeondolewa. Lakini hawakutaka kusikia. Sasa Mungu akaamua kuendana na kile walichokiamini. Anawaambia, kwa sababu hamkuamini kwamba nina nguvu ya kuweza kuwaondoa hao Waamaleki na Wakanaani, kwenye hilo bonde mnalotaka kuliapproach, mnalotaka kulifikia, wako Amaleki, wako na Wakanaani wana nguvu nyingi. Kwa hiyo geukeni, rudini kupitia bahari ya Shamu. Maana yake ni nini? Mungu akawazuia kulingana na kutokuamini kwao. Wakapokea kulingana na walivyoamini. Walikuwa hawajioni wao wakiingia Kanaani kwa sababu ya mazingira ya Kanaani. Lakini kwa sababu hawakujiona, na Mungu akaruhusu the way walivyojiona itokee kwao. Akawaambia, kwa sababu mmeshindwa kuniamini, hakika yake mtakufa wote hapa jangwani. Sikia, walisema hatuwezi kwenda, hatuwezi kuipandia. Na Mungu akaangalia kile walichokisema katika vinywa vyao. Kutokuamini kunapelekea useme maneno fulani, na kuamini kunapelekea useme maneno fulani. Rabo shaka raba koria. Ndio maana asubuhi ya leo tulikuwa tunaombea ulimi wetu. Anasema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Unanena nini mpendwa? Unanena nini katika maisha yako? Unanena nini kwenye wokovu wako? Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini utakuta mpendwa mlokole akiambiwa habari za kwako anasema ya kwamba yani kabla sijaokoka nilikuwa vizuri kuliko nilivyookoka. Kweli? What are you speaking? Kwani useme namshukuru Bwana natoka hatua moja kwenda nyingine. Ninaona viwango vyangu vinaongezeka. Ninaona nguvu zangu zinaongezeka. Ninaona kumcha kwangu Mungu kunaongezeka. Ninaona kufanikiwa kwangu kunaongezeka.
Kwa kadiri ya kutokuamini kwao walipokea sawasawa na kutokuamini kwao. Mungu aliwawekea zuio kulingana na kutokuamini kwao. Mungu aliziba njia yao kulingana na kutokuamini kwao. Kile kitu ambacho hukiamini hakiwezi kutokea kwako. Kile unachokiamini kitatokea. Ukiamini katika uponyaji, Mungu atakuponya. Ukiamini katika provision ya kimungu, kufanikiwa, kupewa mali na utajiri na heshima, Mungu atafanya tu. Ukiamini katika amani, Mungu atafanya. Njia nyingi zinazibwa kwa sababu ya kutokuamini. Mungu anasema waambie, kama niishivyo hawataiona ile nchi. Hawataiona ile nchi. Hawataiona ile nchi. Sijui ni kwa kiwango gani umekosa utii. Tuna dakika kama 6, natamani tuombe. Tutaenda kidogo kidogo. Hili somo sitamani kulikimbiza, tutaenda kidogo kidogo. Nachotamani tutengeneze na Bwana. Sijui wapi hujatii. Sijui kitu gani hujaamini. Watu walimwendea Yesu, wanafunzi, wakamwambia tusaidie kutokuamini kwetu. Kuna mambo ambayo Mungu anataka tu utii, uchukue hatua, lakini hujatii wala hujachukua hatua. Kuna mambo mengine Mungu anataka, sio mengine, umwamini yeye katika kila eneo la maisha yako. Kama ambavyo mtoto akiwa amepanda juu ya meza na akimwona babake yuko pale au mamake, yule mtoto anaweza akaruka tu akajitupa chini akijua kwamba kuna usalama. Mungu anataka tumwamini yeye kwamba tukiwa ndani yake tuna usalama. Ni mambo gani ambayo hukuamini na kwa sababu ya kutokuamini umefanya Mungu mwenyewe akatamka ya kwamba huwezi kuyapokea? Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Tutaingia kwenye maombi kwa dakika 5 tulizonazo. Omba rehema pale ulipokosa kutii. Omba rehema pale ulipokosa kuamini. Lakini baada ya hapo omba Mungu akupe roho ya utii. Alafu tutaomba roho ya imani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa kuwa umeendelea kusema nasi, e Bwana. Umetusemesha kwa habari ya kupita katika njia yako. Tena ukasema tukitii Bwana katika njia zako zote, ndipo hapo ambako utatufanikisha na kutupa maisha marefu katika ardhi tunayoimiliki. Baba, tu pale tuliposhindwa kutii tunaomba rehema. Baba, pale tuliposhindwa kutii maagizo yako, tukashindwa kuzijua njia zako, tunaomba rehema. Tunaomba toba, e Bwana, kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba, e Bwana, kwa damu ya Yesu. Rikarabosika. Kila mmoja wetu popote pale alipo, Baba, ninaomba upite. Naomba upite ndani yake. Naomba upite ndani yake. Naomba upite ndani yake. Mimina roho ya toba, mimina roho ya toba, mimina roho ya toba. Rabosika rabasika, mandorobosiki riandorobosika. Tumekuwa ni watu wa kuamini yasiyofaa. Tumekuwa ni watu wa kutii vitu visivyotakiwa kutiwa. E Bwana, tunaomba utusaidie kutii. Tunaomba roho ya utii. Tunaomba roho ya utii. Kutii maagizo yako, kutii maelekezo yako, kutii sheria zako, kutii asubuhi, kutii mchana, kutii usiku wa manane. Mandorobosika riabashaka, rikanda rabosekerebosika, ori mandorobosiki riandorobosika, rikanda rabosekerebosika. Tusaidie kutii, tusaidie kutii katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Roho ya viburi, roho ya kujiinua, roho ya viburi, roho ya kujikweza, ituachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia huyo baba, achia huyo mama, achia huyo kaka kwa jina la Yesu. Njia nyingi zimezibwa kwa sababu ya kutokutii. Baba, tusaidie kutii maagizo yako, hata yale ambayo hatuyaelewi, hata yale ambayo tunaona ni madogo kabisa. Tusaidie kutii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, turehemu kwa kutokuamini kwetu. Tumeshindwa kukuamini wewe, wewe ambaye ulitufinyanga tumboni mwa mama zetu. Hatukujua namna tulivyokaa kule kwenye yale matumbo kwa miezi 9, ukatuwezesha kuzaliwa, hatukujua namna tulivyokuwa, lakini tunashindwa kuamini hata katika yale mambo ambayo yanaonekana. Baba, tunaomba utusaidie. Baba, tunaomba utusaidie. Saidie kila mmoja wetu.
Tunaomba roho ya imani, tunaomba roho ya imani, tunaomba roho ya imani aachiliwe kwa kila mmoja wetu. Achie hiyo roho ya imani, achie hiyo roho ya imani ingie kwa huyo baba, kwa huyo mama, kwa huyo kaka, katika jina la Yesu. Rikorobo sikirimando, asikatishwe tamaa na mazingira anayopitia, asikatishwe tamaa na kelele anazosikia, maana tunachojua wewe ni mwanzilishi wa imani yetu na ndio utakaitimiliza. Wewe ni Alfa na Omega, ushindwi na neno lolote. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie kuamini kwenye yale ambayo kibinadamu hayawezekani, lakini kwako yanawezekana. Tusaidie kuziona zile ahadi zako, e Bwana, kabla hazijatokea. Kama ambavyo Biblia inasema ya kwamba akiona hiyo ahadi Ibrahimu hakusita kwa kutokuamini. Baba, tusaidie tuzione hizo ahadi ili imani zetu ziendelee kuimarishwa ndani yake Kristo. Katika jina la Yesu, ninakataa roho ya kutokuamini. Ninakataa roho ya kutokuamini katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tusaidie Mungu wetu. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Enzi, adhama na mamlaka ni vyako Bwana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa mtu wa Mungu, unaweza kujiungamanisha na madhabahu hii kwa njia ya sadaka na kuweza kutembea nasi katika kazi ambayo Bwana ametupa kupitia 0758 940 388. 0758 940 388 ni namba ya Vodacom na jina ni Lydia Mcharo. Unaweza pia ukatuma kupitia Tigo 0714 60 72 42. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umeweka ndani yake wito wa kuachilia sadaka yake. Baba, ninaomba ukamfunike na kumzingira, ukamwonekanie, ukamzidishe Bwana, sawa sawa na Wakorintho wa pili mstari ule wa mlango wa 9 mstari wa 10 hadi wa 13. Yazidishe mazao ya haki yake Bwana. Mzidishie furaha, mzidishie amani, mpe utukufu hati utukufu kila itwapo leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nikukumbushe usiku wa leo kuanzia saa 8 kamili mpaka alfajiri tutakuwa na maombi kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kujiunga, kumbuka kujiunga kupitia 0758 940 388. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.